Maji imezidi unga na lazima tukubaliane.
Yeah.
Tuliona pale former President Uhuru Muigai Kenyatta ameweka mkono yake kusupport Honorable Raila Amolo Odinga. Current president pia saizi wako China na AUC person mwenyewe mwenye anaenda kuingia kwa kiti, the candidate Honorable Raila Amolo Odinga. Hiyo tunaunga mkono.
Yes.
Mimi nasema hivi, baba, sasa imefika wakati macho yetu imefungana, imefunguka, na tukaona kama uko na even the former president, inamaanisha Wakenya wanafaa kukutoa na moyo yao wakupea hii support uende hii kiti. Sisi kama Wakenya, kama viongozi wetu washakutoa, hatuna uwezo wa kupinga. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, baba, ukienda huko sasa najua utakuwa ukitoka Kenya. Kama umepata hii kiti, unaenda kwa base wapi? Unaenda kubase Ethiopia. Inamaanisha ukipata hii kiti unahama Kenya, ofisi yako itakuwa Ethiopia. Sasa hii former mwenye ako, sasa hii the current one mwenye ako hapo AUC anatoka Chad, ako wapi? Ako Ethiopia. Sisi nakutoa kama Wakenya na tunakwambia jinsi ambao tumekutoa usituaibishe. Tunakutoa tukisema unaenda kuchukua ile kitu. Tunangoja sherehe mwezi wa tatu, hatungoji maandamano.
Hawa. Rudia.
Tumekutoa kama tumejua unaenda kuchukua ile kiti. Wakenya wamekutoa, marais wameungana na wewe, we enda uchukue kiti. Sisi mwezi wa tatu Wakenya waende washerekee. Juu kama ni maandamano, hakuna wenye watafika Ethiopia kwenda kuandamana Ethiopia. Maandamano ya Ethiopia, hakuna Mkenya ataandamana Ethiopia.
Waambie.
Or else William Samoei Ruto atoe mandege mwezi wa tatu maandamano, panda ndege enda maandamano Ethiopia. Yenye tukienda Ethiopia tutarudi.
Tutakufia huko.
Sisi tunakusupport kama Wakenya na tunajua unaenda kuchukua hii kitu, na this time round usipochukua hii kitu sasa tujui utachukua gani. Hii ya AUC, hii ni direct ticket, unaenda kupewa madiscussion mingi. Ukishapewa wachana kuenda kwa meeting zingine, watu wanakuconvince. Najua baba, shida yako kitu moja, na nikimalizia, baba ako na roho safi sana, roho yako ndio safi.
Yes.
Ukishapata, ukiona mtu amekukazia maisha, unawachananga nayo. This time round usiwachane nayo baba. Wewe mwenyewe tunakutoa, unaenda kuchukua hii kitu. Chukua kitu, fanyia Wakenya kazi. AUC ni kiti kubwa.
Sawa sawa.
Ila ni kiti kubwa ambayo ukiendea Wakenya tutakuwa na development.
Yes.
Sawa.
Vijana watapata kazi.
Yes, na
Tunakuwa tukitoa vijana hapo wanaenda kufagia Ethiopia.
Yes.
AUC. Tunatoa vijana hapo wanaenda kazi mtaani Ethiopia.
Yes.
Wakenya ndio wanakuwa first priority. Kazi ya barabara Ethiopia ni vijana wa Kenya.
Yes.
Sawa sawa.
Wakenya wamekutoa kwa amani, endea kiti baba, na hii kiti direct ticket unaenda kupata, na usifanye ile kitu ya kando kando. Asante.
Okay. Asanteni sana kwa majina, naitwa Oriati Bim. I want to be very, very brief kwa sababu ya time.
Yes. Yeah.
Raila Amolo Odinga sisi tunamwombea mazuri sisi kama Wakenya. And Raila Amolo Odinga going to fight for us akiwa pale juu, it will be a good thing. So sisi kama Wakenya we should only give Raila Amolo Odinga prayers because we know very well that our energy cannot fit there. The only energy that can fit there is for William Samoei Ruto. So we as Kenyans, we are really praying so hard so that Raila Amolo Odinga to get this thing. Now Raila Amolo Odinga getting AU seat will help us as Kenyans. You can have that chance to marry even a white man. If you don't know. If you don't know, you can marry a Mzungu.
If you don't know.
Yes. So, if you know. So, I'm telling William Samoei Ruto, kindly make a good relationship with those big, big presidents. And what is making me very happy to this thing, that competent of Raila Amolo Odinga, yeye pia kuna vitu zingine yenye Raila Amolo Odinga na lack, yeye pia na lack.
Hawa.
So hii kitu inaendana 50-50. So Raila Amolo Odinga, wewe ukienda huko, tafadhali baba, tumia ujanja upate hii kitu. Tumia ujanja, upole na nini hizi achana nayo. We pia iba mara moja. Iba mara moja, Mungu hata anaweza kukusamea. It will be the first time Raila Amolo Odinga to steal something. So just steal for the first time. Kwa sababu hii nchi saa hii sasa hii nchi imekuwa pabaya. Eti ukiweka tu honesty kwa kila kitu hauwezi pata.
Hata msichana ukitongoza lazima umdanganye venye nyinyi mko rich.
Hey, hawa.
Lazima udanganye venye uko na gari, kumbe hakuna.
Yes.
So Raila Amolo Odinga, use every capacity, every ability, every mentality for you to get this seat, Raila Amolo Odinga.
Thank you.
We love you, Raila Amolo Odinga, we wish you. But we as individual, Bunge la Mwananchi Jacaranda la Raila, before 2025 utuache kama tuko sorted.
Yes.
Ndio utaenda na blessings yetu.
Our share.
Utuache kama tuko na kazi, ni utuache na our shares, big shares Ya ODM.
Yes. Ya ODM.
Na Raila Amolo Odinga, toa watu wezi kama wakina Junet. They are helping you with nothing.
Hey, hawa.
Helping you with nothing. They are just cooking things in ODM.
Hey.
They are just megalomanian thieves.
Hey.
Those people like ODM, nani Junet should go away from ODM. Kwa sababu sisi kama makalibanti ya ODM hatutaki watu wana drive Raila Amolo Odinga. Unajua kwa hii usitu wanaangalianga kwanza watu wamekuzunguka. Na watu wamezunguka Raila Amolo Odinga, those people, mtu kama Junet. Junet ako na tabia mbaya sana. Corrupt. Hawezi hata saidia mtu.
Hey, hawa.
Junet, tupe kazi ndio tutajua wewe ni mzuri. Or else kama hujatupatia kazi wewe ni mbaya. So Raila Amolo Odinga, make sure umepita hiyo kitu. Usitoke China utuletee tu samaki. Asante sana.
Thank you, Mr. Speaker.